Kwa hiyo nimemshukuru sana Rais, na tutafufua Joint Commission ya nchi zote mbili katika masuala ya maendeleo, masuala ya gesi, masuala ya infrastructure. Ameniambia kwa mfano sasa hivi wamesecure kupata fedha ili pawe na connection kutoka kwenye daraja la Umoja, kwa sababu the other side palikuwa hakuna tarmac road. Now they have the money and they will continue to construct that site. Lakini tumezungumza kwa ujumla pia kama alivyosema mambo ya usalama, na mimi nimemshukuru sana. Unapokuwa na rafiki ambaye anaweza akaja wakati wowote katika nchi yako, huo ndio urafiki wa kweli. Na nimemweleza kwamba yeye ni rais wa kwanza kuja makao makuu hapa ya Tanzania Dodoma for the first time. Kwa hiyo nafikiri tuje tumtafutie mtaa kidogo kule, na kwa vile anafahamu vizuri na Kiswahili, ili siku nyingine akija asihangaike. Lakini nimemshukuru sana rais na napenda kumhakikishia kwamba mahusiano yetu kati ya nchi zetu hizi mbili yataendelea vizuri. Na nimemuomba pia kwamba ndege zetu zianze kuwa zinapata safari ya kwenda Msumbiji, na hasa kwa sababu zifacilitate transportation. Anasema tumechelewa, tungeanza juzi. Kwa hiyo hapo ameshatoa guarantee. Namshukuru sana rais. Rais Filipe ni rafiki wa Watanzania.
Tumezungumzia kuhusu mawasiliano yetu, tumechange habari zile information kuhusu uchumi wa nchi hii na uchumi wa Mozambiki, kisiasa, hata mambo ya security. Kwa hiyo tumeongea muda mchache, lakini ni vizuri zaidi. Tumeongelea pia kuhusu matatizo mpakani. Mpakani kwetu kuna kila kitu, kuna utajiri kama gesi sehemu za Mtwara na kwetu Palma Mocímboa, lakini pia kuna matatizo yao wale walitaka kuvuruga kidogo watu ili wasiwe stability za nchi zetu na vitu kama hivi tumezungumzia pamoja, na tunashukuru sana kwa kutembelea hii nchi na tumepokelewa vizuri sana, na ninamsubiri Rais Magufuli Mozambiki ili aje kwenye state visit na tuendelee na kazi, lakini sio lazima hiyo tu, muda wowote na huwa tunawasiliana mara kwa mara tukihitaji, na mambo yanakwenda, na tunataka kutakia heri na faraka kwa wananchi wote wa nchi hii kwa shauri ya New Year imekuja, na ndugu yangu pia, ili Mungu ampe afya aendeleze nchi huu wakati wa matatizo, lakini lazima kuchukua matatizo kama opportunity ya kujenga nchi zetu.